Kwamba hadithi al-Qudsi ni hadithi imetegemezwa, Mtume ameipokea akaitegemeza kwa Mungu. Umenifahamu eh? Hadithi isokuwa Qudsi ni hadithi Mtume hakuitegemeza kwa Mungu, ni yeye mwenyewe amesema, yeye mwenyewe Mtume kusema kama innamal a'malu. Hii ndio yaitwa hadithi ya kawaida. Hadithi al-Qudsi ni Mtume aseme fima yarwihi an rabbihi, amepokea kutoka kwa Mola. Mola asema ana inda husni dhanni abdi bi, mimi naishi na mja vile anavyonidhania. Faliyadhunna bi, wewe nidhania utakavyo, mimi nitaishi na wewe vile. Ukinidhania mimi naweza kukusaidia, nitakusaidia. Ukidhania mimi siwezi kukupoza, sikupozi. Ukinidhania mimi naweza kukuonesha dawa ya maradhi hayo, naweza kukuondoshea shida hiyo, nitakuondoshea. Ukinidhania mimi siwezi kukuondoshea, na mimi nakuonesha siwezi ni wewe, ile dhana yako ndo mimi nenda na wewe. Wajua zingine, kuna bwana mmoja siku moja aliniambia, bwana hebu jaribu. Nimjaribu nini? Akaniambia ukipambana na polisi mwite. We kijana habari? Polisi ushamwita kijana ajua wewe ni mkubwa. Na kweli, kijana habari yako? Mzuri saa. Imetoka. Lakini wewe ukimwambia yeye habari yako saa, oh kijana habari yako? Si ushamwita saa yeye, sasa wewe utakuwa ukanda. Lakini wewe ukijifanya wewe ndio saa, yeye ubidi awe ndio nani? Ukanda. Sasa mwenye walillahi almathalul ala, lakini Mungu mara nyingi yuenda na dhana yako wewe. Wewe jipeleke vile utakavyo kumdhania Mungu. Ukidhania Mungu mimi aweza kuniongoza, Mungu atakuongoza. Mungu aweza kunifungulia milango ya kheri, atakufungulia. Mungu wewe mdhanie mazuri. Sasa tofauti ya hadithi al-Qudsi na Qur'ani nini? Ni kwamba hadithi al-Qudsi imetoka kwa Mwenyezi Mungu, ikapita kwa Jibrili, ikaja kwa Mtume kama hadithi. Qur'ani ni moja kwa moja, ni Qur'ani ambao nataabadu bitilawati Qur'ani. Sisi twafanya ibada kwa kusoma. Kisha Qur'ani ni miujiza khalida, ni miujiza ya milele. Kisha Qur'ani ni mutawatirun lafdhan wa maana, ni mutawatiri lafdhi yake na maana yake. Hii hadithi al-Qudsi yaweza kuwa lafdhi silo, maana ndiyo, lakini lafdhi hapa utasikia wa fi riwayatin, imekuja kwa lafdhi nyingine, lakini hakuna Qur'ani usema wa fi riwayatin. Iko wa fi qira'atin, lakini si riwaya. Kisha Qur'ani la yamassuhu illa almutahharun, ama hadithi al-Qudsi haina sharti hizo. Kwa hiyo hadithi al-Qudsi ni maneno yatokao kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini yako chini ya daraja ya Qur'ani. Hadithi al-Qudsi haikudhaminiwa kuwa itahifadhiwa kama ilivyodhaminiwa kuhifadhiwa nini Qur'ani. Mwenyezi Mungu asema inna nahnu nazzalna al-Qur'ana wa inna lahu. Hadithi al-Qudsi haikudhaminiwa namna hii. Kwa hiyo kuna tofauti baina, na ndio kimoja kilomfanya profesa mmoja aamini kusema he, jamanini, huyu Muhammad alikuwa na kompyuta gani? Yaani wewe wajua jamanini, huwezi kumtukua. Huku kwetu shaye kumsikia mtu ameingia jela na akitoka amehifadhi Qurani. Pengine mtu ule ule angekuwa kwa nje ya jela miaka miwili tu angehifadhi. Wajua kwa nini? Ni shida kuhifadhi na wewe mwenyewe ukiwa katika mazingira ya shida. Shida sana. Lakini ukiwekwa katika mazingira mazuri, smooth, ni rahisi. Yaani Mtume hakuishi maisha ya smooth. Lakini shida zote alikuwa hachanganyikiwi, akasema nimeambia nini pale? Nimeambia Qur'ani ni hadithi ni hadithi qudsi. Hakuwahi kuchanganyikiwa. Sema kompyuta ina gani? Wewe kwenye kompyuta unaweza kuzisave file kisha ukaona zimefanya nini? Zimegongana, zimecollapse, zimeharbatika. Lakini huyu Mtume hata siku moja hakuwahi bwana. Alikuwa na akili gani? Tumswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalia, angalia. Yani kitu kama amefanya asilimu hadithi al-Qudsi. Mwambieni hadithi al-Qudsi, hadithi ya kawaida na Qur'ani. Na hakuwahi hata siku moja kuzifanya nini hizi?
Kuzitanganya hata siku moja. Akasema huyu haiwezekani, huyu si mtu wa kawaida. Hili tu ndio kamfanya kasilimu. Wewe Muislamu hujawahi kukaa ukalifikiria hilo. Hebu niambieni kweli nyinyi Waislamu hapa mumewahi? Wajua mimi juzi nilipokuwa Madina niketi, kuna mahala nilisimama nikasema subhanallah, subhanallah. Yaani nilikuwa natamani kama nilikuwa nimepewa uweza kila apitao pale nimuulize wewe kutoka wapi? Na nafikiri pengine kila apitao kutoka Saudia ningepata pengine ni 1%. Wote ni kutoka. Tena si waulizi wale wale ndani ya msikitini, wale watokao baada ya kutoka msikitini kwenda kumsalimia nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yakisha ni kitu kimenija, yani hao wametoka huko. Yake si kwa kuna mtume katika kwenye kiti ukija salamu alaykum rasulullah. Kuna kaburi hata hulioni. Kuna kaburi hata just imagine, yani wapita mahala hoko kama wapita hapa kwenye chumba ati nini, kuna badala mlango wa mbao kuna shubaku. Hiyo shubaku lile dirisha la chuma chuma yao. Huko ndani ndo kuna mtume, lakini ana raha, metoka huko mmeona tu ni hapa ndani kuna ndani si kuna mtume, kuna kaburi. Ingawa aendao pale hahisi kaburi, yeye uhisi mimi nimemuhisi nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yani mtu gharama zote kwa ajili hilo hilo tu, akafanya hesabu kwa mwaka milioni 20 yatoka tokomeoni tofauti tofauti kwenda kukusudia Madina. Jamani, huyu mtu ni aina gani kweli? Allahumma salli sallam alayhi. Bas hilo ndio kafanya kusilimu. Hana hadithi kala haiwezekani huyu mtu kama wa kawaida, kwa sababu mimi nimeona maselebreti hata hayafa amejiuzulu tu mpira hakuna mtakaye. Hata hayafa. Mimi nimewaambia haya juzi, nimewaambia sisi hapa tulikuwa na viongozi wakialikwa, tulikuwa na rais huyu, Rais Uhuru, inna nahnu nazzalna dhikra, mimi na Qur'ana, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Kweli, asante. Itakiwa namna hii. Qur'ani mtu akikosea sema shekhe yule bwana. Hakuna shekhe mbele kukosea Qur'ani. Lazima afanye nini? Arekebishwe. Mungu akujaze khairi. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu. Kwa nini asiseme inna nahnu nazzalna alqur'ana dhikra? Maana ni kitu lazima kikukumbushe. Sasa huyu bwana, yani huyu bwana mimi na wewe hatujawahi kukaa tukasema, yasema mimi nimeona, nimeambia juzi Uhuru Kenyatta wakati alipokuwa kwenye miaka yake ya utawala, ulikisikia Ramadhani hiyo kuna futari ya Uhuru. Kwanzia ingie Ruto, umewahi kusikia kuna Uhuru amealikwa hapa kufuturu? Na akitaka kuya kwako utamkataa. Ni kweli si kweli? Kwani ule Uhuru hana tena ile aina la Uhuru? Lakini si yeye alikuwa akialikwa. Kialikwa ni nini? Cheo. Akikikosa hakuna kutakaye. Na wengi wako namna hii. Hualikwa si wao. Ule Juha siku moja alipita mahala, yeye akasalimia watu, salamu alaikum jamaa, hakuna alomjibu. Jamaa salamu alaikum, hakuna mjibu. Mwenyewe toka shamba kulima, mchafu mchafu. Akarudi Juha tajiri, tajiri kweli kweli, akarudi akavaa kisawasawa, akapita na farasi, watu wote salamu alaikum wa rahmatullah sheikh. Juha naye hajibu. Salamu alaikum, Juha akazungukia zile nguo, hayajibu. Watu wakashangaa nini? Akasema mimi nilipita nikawasalimia msinijibu. Sasa najua hamunisalimii mimi, mwanisalimia hizi. Sasa naziambia hizi nguo ziwajibu. Kuna wengi wanaheshimiwa si wao. Ndugu yangu, usipende kuheshimiwa kwa ulionacho, heshimiwa kwa kuwa ni wewe. Heshimiwa kama ni adabu, ni wewe una adabu nzuri. Laisa alfata man yad'i bisalifati, kijana sio lesemao babangu babangu innamal fata man yaqulu ha ana. Kijana yule sema mimi mimi mimi. Si babetu wazee wetu bwana walikuwa kwa mashallah wazee. Na wewe kama wazee wenu watu wakisema mashallah, wewe watu kwambia a'udhu bi. Kuna vijana miskini wallahi, kuna watoto ukiwaona ukasema mashallah wazee wao, lakini ukimwona yeye usema a'udhu billah, hatari. Nafikiri umefahamu hapa Nubdha, na kwenye mustalah alhadithi wameeleza kwa urefu sana, na mingine ningeeleza lingezidi kuwachanganya watu. Wajua, hadithi nnas ala qadri uqulihim, ukizungumza na watu zungumza kwa kadri ya akili zao. Kuna masala mengine huwa hayafai kuzungumzwa kwenye public namna hii. Naam, suala. Ehe, haya, bismillah.
Swala langu la kwanza Shekhe, Mwenyezi Mungu katika Qur'ani akwambia wama kataluhu wama salabuhu
Naam. Wama salabuhu. Naam. Walakin shubbiha lahum.
walakinna shubila. Sasa nakutaka utufafanulie vizuri. Sisi hapa miezi ya nyuma tulikuwa na sikukuu tatu.
Naam.
Tulikuwa na sikukuu ya Krismasi, tulikuwa na sikukuu ya Boxing Day, tulikuwa na sikukuu ya mwaka mpya. Kila mmoja aliyeko hapa wajua. Sasa swala langu laja hapa, shekhe wangu, katika hizi sikukuu tatu ambazo ziko, mimi nimeshuhudia sisi Waislamu karibu 70% au 60% tunazisherehekea zile sikukuu kama vile tunavisherehekea sikukuu za Idi ya mfungo mosi na Idi ya mfungo tatu. Utakuta Muislamu yuwampiga pambaji asiyekuwa Muislamu akimwambia happy Christmas, kupiana mikono na wanipata shekhe wangu.
Nakupata vizuri, mimi niko na wewe. Niko na wewe.
Kisha utakuta sisi Waislamu ikifika ile sikukuu ya mwaka mpya 70% tuko Mama Ngina, tuko Pirates, tuko Mama Ngina kule twasherehekea kuangalia mwaka, twataka mwaka utujie tukiwa tuko macho, tusiwe tulala.
Tuko? Oh. Naam.
Wanipata shekhe wangu Azidini?
Sana.
Sasa mambo haya yanayofanyika tunayofanya sisi Waislamu, tunaruhusiwa kusherehekea hizi sikukuu za watu ambao si Waislamu, yafaa ama haifai? Swala langu la kwanza hilo shekhe. Swala langu la pili, shekhe wangu Azidini,
Naam. Nijibu hilo?
niendelea ama nikupe nafasi ujibu kwanza?
Kwa sababu naogopa isinichanganye.
Haya.
Bismillah. Naam, suala muhimu sana hili la kuwa kwa nini Waislamu tusherekee sherehe zisokuwa za